Wa Fedha na Mipango Dr. Philip Isdor Mpango ameviagiza vyombo vinavyohusika kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya Williamson Diamond Limited na wote waliohusika kuidhinisha usafirishaji wa madini ya almasi kutoka migodi ya kampuni hiyo na kudanganya thamani halisi ya madini hayo kwa lengo la kuisababishia hasara serikali.
Dr. Mpango ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam baada ya kukagua madini ya almasi yaliyokamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere yakisafirishwa kupelekwa nchini Ubelgiji.
Hatua ambazo tunaanza kuchukua ili haya yasitokee tena. Na nimekwisha kutoa maelekezo pia huko ndani kwa TRA na hususan ile idara yetu ya forodha, lakini wakishirikiana pia na Wizara ya Nishati na Madini kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria watu wote ambao walihusika kuandika thamani ndogo ya mali hii ya Watanzania. Wao wanaendelea kuumia, wao wanatanua. Sasa zamu yao imefika.
Almasi hiyo ilikamatwa tarehe 31 Agosti 2017 muda mfupi kabla ya kupakizwa kwenye ndege ili isafirishwe kwenda nchini Ubelgiji, na ilipochunguzwa ilibainika kuwa nyaraka za kampuni ya Williamson Diamond Limited zimeonyesha kuwa almasi hiyo ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 14.798 sawa na shilingi bilioni 33 za Kitanzania, wakati thamani yake halisi ni dola za Kimarekani milioni 29.5 sawa na shilingi bilioni 65 za Kitanzania.
Kamati, uchambuzi uliofanyika hapa na kamati kwa ujumla wake ulipata thamani ya mzigo huu wote kwa ujumla kuwa dola za Kimarekani 29,000 milioni 29,509,821.484. Narudi.
Wapo watu ambao tayari wameshikiliwa na mahojiano yanaendelea, lakini ndio maana tumeambatana na ndugu yangu DPP kwa ajili ya yeye kutoa mwongozo kwa masuala ya kisheria na tunayoendelea kuhangaika nayo. Nikuhakikishie kwamba maelekezo haya tutayafanyia kazi kwa nguvu zetu zote, lakini tutahakikisha kwamba tunafanya kwa mujibu wa sheria.
Wale wote kwenye chain zote tumewakamata na tunaendelea kuwakamata. Hata sasa hivi tunavyoongea watu wanahojiwa kule, wanatoa maelezo yao. Kwa hiyo tuko macho, tumejidhatiti kikamilifu kabisa kuwakamata watu wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine. Wote tunawakamata, tunachukua maelezo yao, tunaangalia sheria ili tuweze kuwafikisha mbele ya chombo cha sheria.
Sangu Joseph, Channel 10, Dar es Salaam.